Asifiwe. Haijatosha kwa Jehova. Bwana Yesu asifiwe vijana. Sasa nikisema Bwana Yesu asifiwe watu mnakaa. Lakini hapa kuna haya vijana, Bwana Yesu asifiwe. Bado yani ni soko ya vijana, afu kama tunakuwa kama yani bado hatujatambua, wachache tumejitambua vijana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe binti mdogo kabisa, hata miaka 18 hujafikisha. Nasema hivi vijana, Bwana Yesu asifiwe. Yaani binti mdogo afu mvivu hata kusimama. Kweli jamani, tutaenda huko mlimani baba, tutaenda lakini huko mlimani po. Hapa tu hawataki kusimama. Je, ule mlima baba, afu tusiende Duruti, tupande kule Kikatiti, kule ndo kuzuri. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo ametupa ya kumtumikia tungali ni vijana. Na mimi pia nipende kusema asante kwa viongozi wa vijana, mwenyekiti pamoja na viongozi wengine, lakini pia asante kwa ajili ya uongozi wa kanisa, mchungaji pamoja na mchungaji msaidizi na wazee wa kanisa. Mimi nimesimama tu ni kwa zamu yangu ambayo Mungu amenipa. Bwana Yesu asifiwe. Na kesho utamuona kijana mwingine amesimama, ni zamu yake Mungu atakuwa amempa. Bwana Yesu asifiwe. Kama mnavyoona wengine wamecheza dansa, mimi dansa siwezi, Mungu amewapa hiyo nafasi yao na kwa zamu yao wamefanya hivyo. Kwa hiyo na mimi nikicheza dansa la Injili usishangae, ndio huyo Mungu amenipa na ndio nafasi yangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka tukimbizane na muda hili kwa sababu vijana leo tumechukua na sherehe lakini haina chakula. Utaenda kujipikia nyumbani kwako, hakikisha unapika wali na nyama kutusindikiza vizuri huko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Somo langu linasema sibaki hapa, lazima nitoke. Somo langu linasema sibaki hapa, lazima nitoke, au lazima niondoke. Sibaki hapa, lazima nitoke. Lazima nitoke. Yaani kama unaandika kwa herufi kubwa, andika kwa herufi kubwa. Yaani hakuna mtu anabaki hapo alipo, lazima tutoke. Bwana Yesu asifiwe. Tutasimamia kitabu kinaitwa Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 3. Wafalme wa Pili sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 3. Biblia inasema Wafalme wa Pili, oh, sorry, sura ya 7 kuanzia mstari wa 3. Biblia inasema basi walikuwepo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washamu, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha mienendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Hiti na wafalme wa Misri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka kakimbia kungali giza. Bado wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili, vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema tusibaki, sitabaki hapa, lazima nitoke au lazima niondoke. Sasa Biblia inasema kwa habari hao watu wanne wenye ukoma. Biblia inasema ukiendelea kusoma sema hapo mwanzo sema walikuwa wako kwenye lango la mji. Sasa nataka nizungumzie vitu vitatu ili tukimbizane na muda. Nitazungumzia hatua, nitazungumzia njaa, nitazungumzia lango la mji. Bwana Yesu asifiwe. Unaposema hatua, hao wakoma ni watu ambao kwa wakati huo walikuwa wanatengwa kwa sababu ya aina ya ugonjwa walionao. Wanasema walikuwa wameketi katika lango la mji. Sasa walipokuwa wameketi katika lango la mji, ilifikia hatua hawapati mahitaji, hawapati maradhi, yani wameketi kwa sababu ya ule udhaifu ambao wanao. Lakini baada ya kuona kwamba kuna udhaifu mwingine unaingia nje ya udhaifu wa ukoma walio nao, wakaamua wachukue hatua, na hatua walioichukua wakasema hivi, hapa tukiendelea kukaa tutakufa, Lakini pia tukisema tuende kule kwa Washami, wakituhifadhi hai sawa, wakituua sawa, lakini hapa kwenye lango la mji hatutabaki, maana tukibaki kuna udhaifu mwingine umeingia, na udhaifu huo ulioingia hatuwezi kuuvumilia. Biblia inasema hivi, wale wakoma wakaamua kuchukua hatua. Kwa nini walichukua hatua? Ni kwa sababu walikuwa wana ukoma, walikuwa wanaona udhaifu wa ukoma, walikuwa wanaona ugonjwa wa ukoma, wamejiona wametengwa kwenye mji, hawawezi kuchangamana na watu. Lakini kinini ambacho kimewafanya hao wakoma wachukue hatua ya kuondoka, pamoja na kwamba hawakustahili kuchangamana na watu wengine? Biblia inasema hivi, wale wakoma wakasema, hapana, hatutakaa hapa kwa sababu tukikaa hapa tutakufa kwa njaa. Kwa hiyo unagundua kwamba udhaifu uliokuwa umeingia licha ya kwamba wanaukoma ni njaa. Kwa hiyo waliweza kuvumilia ukoma waliokuwa nao, lakini hawaweza kuvumilia ile njaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta wanachukua hatua. Kwa nini wasichukue hatua? Kwa sababu ya ule ukoma waliokuwa nao. Hawakuona kwamba ukoma unaweza kuwa sababu nyingine, lakini udhaifu wa njaa ulipoingia katika miili yao, wakaona hatutavumilia njaa, ni bora tulivyokuwa na ukoma. Hata unagundua ukoma ilikuwa sio kitu kwao, ila njaa ilipoingia iliwapa mafikirio mengine, iliwapa imani nyingine ya kwamba hatutabaki hapa kwa sababu tukibaki hapa tutakufa kwa njaa. Hata kama kule mjini kuna njaa, lakini tunajua kwamba hapa katika nchi yetu Samaria kuna jeshi la Washami ambalo limehifadhi chakula katika nchi yetu. Ni maadui wamejihifadhi katika vitu vyote tulivyokuwa navyo, chakula, dhahabu, wamevikalia. Kwa hiyo bora tuondoke tuwaendee Washami. Tunaondoka hapa, tunachukua hatua hii kwa sababu ya ile njaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua zilichukuliwa na wakoma kwa sababu walipata njaa. Inawezekana una ukoma na umeona ni udhaifu wa kawaida, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikavumilika kwenye udhaifu wa njaa. Njaa ina hatari. Njaa inaweza ikamuua mtu. Njaa inauza uzaliwa wako wa kwanza. Njaa inaua hata watoto wako. Njaa. Sikiliza, Biblia inasema ukisoma kitabu cha, nimesema tazungumzia vitu viwili, na kwa sababu mimi ni mwinjilisti, kwa hiyo usifikiri nitaenda na pointi moja kwa moja, kwa hiyo udake tu vile inavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo 25 kuanzia ile mstari wa 23. Mwanzo 25 mstari wa 23. Njaa ni hatari sana. Hakuna mwanadamu anaweza kaivumilia njaa. Mwanzo 25 kuanzia mstari wa 23. Tutasoma mstari wa 29. Nataka nikuoneshe namna ambavyo njaa haivumiliki. Biblia inasema hivi, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edom. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya uzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri Biblia yako utagundua Esau na Yakobo ni watu ambao wametoka kwenye tumbo hili, tuseme ni mapacha, si ndio? Sasa Esau ndo alikuwa mkubwa, alafu Yakobo alikuwa anafuata kwa Esau. Sasa Esau ametoka kuwinda, yeye sifa yake ni mwindaji. Biblia inasema hivi, Esau sifa yake alikuwa ni mwindaji, alafu Yakobo yeye alikuwa anapenda kukaa hemani. Maana kukaa hemani, maana alikuwa anapenda kukaa mazingira ambayo ni ya nyumbani, yani muda mwingi yuko na mama, anatumwa kile, anafanya vile. Lakini Esau sifa yake ilikuwa yeye ni kuwinda. Akienda kwenye mawindo, akirudi na chakula au mnyama amemuinda, anakuja anatengeneza. Kwa hiyo sasa Esau alienda kwenye mawindo alafu akakosa mawindo, lakini amerudi na njaa. Aliporudi na njaa akamkuta mwenzie Yakobo ambaye anakaa nyumbani ametengeneza chakula. Akamwambia Yakobo, mwenzako, naomba unipe hicho chakula. Akamwambia, sikupi hiki chakula, kama unataka chakula changu niuzie uzaliwa wako nini wa kwanza. Esau bila kutafakari akasema, kwani itanifaa nini uzaliwa wangu wa kwanza wa uzazi, alafu mimi nife na njaa? Akamwambia Yakobo, Yakobo akamwambia niapie.
Akamwambia, nakuapia, chukua uzaliwa wangu wa kwanza. Akampa Yakobo uzaliwa wake wa kwanza. Nataka nikufundishe leo kitu uelewe ni kwa nini mpaka leo atakaye laani Israeli amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akampa, Esau akampa Yakobo uzaliwa wake wa kwanza. Alipompa uzaliwa wake wa kwanza, Esau akala, akafurahi, akashiba, njaa ikapotea. Njaa ilipokuwa imepotea, amesahau kwamba alimwapia Yakobo ya kwamba Yakobo, mimi uzaliwa wangu wa kwanza hautanifaa kitu chochote. Uzazi wa uzaliwa wa kwanza hautanifaa chochote. Chukua uzaliwa wangu wa kwanza nipate kushiba. Alipouza uzaliwa wake wa kwanza kwa sababu ya njaa, ulifika wakati mzee Isaka anataka kuwabariki watoto wake. Ilipofika ule wakati ambao anataka kuwabariki watoto wake, Biblia inasema hivi, mzee Isaka akamwita Esau kwa sababu yeye ni mzaliwa wa kwanza. Akamwambia, mwanangu, nataka nikubariki kwa sababu muda wangu umekwisha na macho yangu yamepofoka, sioni, nataka nikuachie baraka. Kule nje alikuwa amekaa na mama yao na Esau na Yakobo, akasikia kwamba baba yao anataka kuwabariki watoto wake na anataka kumbariki wa uzao ni Esau kwa sababu ana haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza. Aliposikia hizo taarifa, ilibidi amtafute Yakobo. Kumbuka mama yake sidhani kama alikuwa wakati wanauziana chakula na uzaliwa wa kwanza. Akamwambia mama yake, akamwambia, mwanangu, sikiliza Yakobo, nimesikia baba yako anataka kumbariki Esau. Na Esau ameenda machungoni kule kutafuta mawindo ili ampikie baba yake apate kumbariki. Sasa nataka nikwambie mwanangu, kalete mbuzi wawili tumtengenezee baba yako chakula kizuri, zile baraka za Esau zije kwako. Esau yuko mawindoni wa jicho chote, anatafuta mawindo mazuri ayatengeneze apate ule mbaraka wa baba yake. Sasa anarudi anakuta Yakobo ameshabarikiwa kwa sababu alitengeneza chakula kama anavyotengenezaga Esau. Akapeleka kwa baba yake, anamwambia, baba, mimi nimekuja, mimi ni Esau. Baba yake anamwambia, mbona sauti kama ni ya Yakobo? Akasema, mbona baba, mimi ni Esau. Kwa nini anasema mimi ni Esau? Ni Esau kweli, kwa sababu Esau aliuza uzaliwa wake wa kwanza. Anaenda anamwambia, baba, mimi ni Esau. Sasa nasikia sauti yako kama ni Yakobo, kwa sababu mimi ni Esau. Nataka nikwambie Yakobo alikuwa na haki. Alipofika akamwambia njoo, kwa sababu Biblia inasema hivi Esau alikuwa ana malaika. Hivi unajua malaika nikisema? Unajua sasa hivi ndio nimegundua kwamba kumbe malaika ipo kwenye Biblia. Vile vinywele dada. Vile vinywele vinakuwa kwa wewe. Umeelewa? Kumbe vipo kwenye Biblia bwana. Nikajua tumejitungiaga huku. Kumbe vipo. Anasema Yakobo alikuwa na vimalaika. Kwa hiyo alikuwa na vinyweleo vingi. Kwa baba yake ili amtambue Esau, lazima aguse vile vinyweleo, kwa sababu mzee Isaka alikuwa amezeeka kiasi kwamba macho yake alikuwa amepofoka. Sasa Esau akavaa ile ngozi ya yule mnyama aliyechinjwa. Alipovaa ile ngozi ya mnyama aliyechinjwa, akaenda kwa baba yake. Yakobo anasogea, anasogea, anamwambia baba, ni nini hapa? Akasema wewe ni Yakobo, sauti ya Yakobo, lakini kama hebu njoo. Akaenda anamjua Yakobo ni mtu mwenye nywele nywele kwenye mwili wake. Anagusa anagusa nywele nywele, kumbe nywele za mbuzi Yakobo amezivaa ili apate zile nini? Na kumbe tunaelewana. Kwa hiyo akawa anagusa, anakuta kweli huyu ni Esau. Wao ni mapacha, inawezekana wamefanana sauti, lakini Yakobo hana vinyoleo, lakini hivi vinyoleo kumbe ni vya mbuzi. Esau watu yupo kule bado anahangaika na hizo swala ambazo anazikimbiza huko, anahangaika na swala mwenzake anapapasa huko, akasema okay, nimeamini kwamba wewe ni Esau, leta hicho chakula. Mzee Isaka akala chakula. Alipokula kile chakula akatoa baraka zote kwa Yakobo badala ya Esau. Kwa hiyo Esau anapokuja sasa na mawili anatengeneza, anamwendea baba yake, anamwambia baba, nimeleta, naomba nibariki. Anakwambia wewe ni Esau? Anasema basi mwanangu, kuna mtu amekuja hapa, ni Yakobo ndugu yako, amesema yeye ni Esau na nimembariki baraka zote. Esau anakasirika moyoni mwake, anasema baba, ina maana baraka zote zimeisha? Anasema zimeisha mwanangu, lakini wewe nitakubariki. Akambariki baraka, lakini sio zile baraka ambazo alikuwa anatakiwa kuzipata. Kwa nini Esau hajapata baraka kama vile ambavyo alitakiwa kurithi baraka kwa baba yake? Ni kwa sababu ya njaa. Alipokosa mawindo akarudi na njaa, akamwendea ndugu yake, naomba unipe chakula. Ndugu yake alikuwa ni jeuri, akamwambia sikiliza, mimi chakula kwangu si kitu, ninachotaka ni uzalio wako wa kwanza. Alijua kabisa baba yangu ana mali za kutosha, ana mali nyingi, na baba yangu ni mtu ambaye anamjua Mungu, hivyo ana madhabahu ndani yake ambayo inaishi. Ukiwa na madhabahu ambayo ndani yake inaishi, ina Mungu wa kweli, baraka zote zipo ndani ya madhabahu. Kwa hiyo Yakobo akili ikawa Imekuwa na mama yake, yaani kiroho walikuwa wako vizuri, wakijua kwamba akipokea baraka amepokea na madhabahu ya baba yake. Kwa hiyo Esau anapoenda kuzitaka zile baraka alizipata, lakini sio zile ambazo zilikuwa za urithi halali kwake. Ni kwa nini Esau anakasirika, moyo wake unaumia ya kwamba ni kwa nini sasa huyu Yakobo amechukua baraka zangu mara ya kwanza? Tena ukisoma Biblia yako vizuri utaelewa. Anasema mara ya kwanza niliuza uzalio wangu wa kwanza kwa ajili yake, na mara hii nao ulipouza uzalio wako wa kwanza kwa Yakobo, uliuza na baraka zako. Haikupasa kumkasirikia Yakobo, kwa sababu Yakobo alinunua uzalio wako wa kwanza kwa gharama ya chakula. Kwa hiyo Yakobo alikuwa na haki kwa sababu ya alinunua ule uzalio wake wa kwanza. Sasa nataka nikwambie nini? Nataka nikwambie Yakobo alibarikiwa. Huyu Yakobo tunamsoma hapa, Biblia inasema hivi, Mungu alimbadilisha Yakobo jina akamwita Israel. Alipobadilishwa jina akaitwa Israel, ndo Israel ambayo tunaiona leo. Kila siku tunaiombea Israel, atakaye laana afanyaje? Lakini nataka nikufundishe kitu, nikwambie. Esau alimwambia hivi Yakobo ya kwamba uzalio wa kwanza mimi utanifaa nini wa uzazi? Manake Esau aliuza kizazi chake chote cha kubarikiwa. Ndio maana unakuta Esau hatumsikii kwa habari ya watoto wa Isaka, tunamsikia Yakobo ambaye sasa ndio Israel, yeye ambaye alibarikiwa kizazi chake chote, na mpaka leo Israeli imebarikiwa. Ni watu ambao tunasimama na kuomba kwa ajili ya Israeli. Ni kwa sababu gani? Kuna mtu mmoja aliuza uzalio wake wa kwanza na kizazi chake chote. Alipokiuza akamuuzia mwingine, kile kizazi cha baraka cha mzee Isaka kwa Yakobo kinaendelea mpaka leo. Sasa ni mambo mangapi tumeuza kwa njaa? Ni vitu vingapi watu tumeuza maisha yetu kwa sababu ya njaa? Ni vitu vingapi tumepoteza baraka ya vizazi na vizazi kwa sababu ya njaa? Wakati mwingine usionee watoto, wakati mwingine tunaona vijana, lakini kumbuka mzazi ni yule kijana mpaka amefika hapo, ni mara ngapi nauza vitu na urithi wa huyu kijana kwa sababu ya njaa? Leo tunaona matokeo ya kijana anasumbua, akai sawa, tukae kwako kwa mzazi. Mambo mangapi umeyafanya kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu unatamani wa hivi, ukauza sehemu ya urithi ya kizazi cha kwako. Kwa hiyo watoto wanapokuwa hawapokei sehemu ya baraka ya urithi wa mzazi, kuna mahali hakukuwa sawa, kuna mahali hapajakaa sawa. Lazima mzazi ukae kwenye nafasi yako. Ni wapi uliuza uzalio wako wa kwanza? Ni wapi uliuza sehemu ya urithi wa kizazi cha kwako? Mpaka leo tunaona matokeo ya vijana tuko hivi. Nataka nikwambie kitu, nikwambie kitu. Mimi sijisifu na sitaki nijisifu, lakini nipo hapo kwa ajili tu ya kukwambia ili tuinuke tena tumrudie Bwana. Njaa ziko nyingi, njaa ziko nyingi. Watu wana njaa mafanikio, watu wana njaa wapate kitu fulani, watu wana njaa waone, wana kiu waone. Hasa hiyo kiu yako bora tumkimbilie Bwana Yesu. Wakati fulani mimi nilikuwa namuuliza Mungu nikiwa mdogo sana, kuja Arusha sikuruka tu kuja, nikiwa darasa la 4 nilioneshwa, nikawa na babangu aliwahi kujaga huu mkoa wa Arusha nikiwa mdogo sana, darasa la 4, alikuja kwa ajili ya huduma huku Arusha. Sasa alipokuwa amekuja huku Arusha afa akarudi nyumbani, mimi nilikuwa rafiki yake, nikamwambia baba, hivi Arusha ni mkoa au ulikuwa nchi gani? Yaani ni mkoa ambao nilikuwa siusikii mara kwa mara. Kwa hiyo nikisikia nisi sio Tanzania, mimi nimesikia tu Iringa, afu kuna Dodoma, Dar es Salaam ndio ilikuwa ya kwanza. Maana Dar es Salaam kuna rafiki zangu waendaga Dar es Salaam walirudi wamebadilika. Kwa hiyo Dar es Salaam ilikuwa imekaa kwenye kichwa, Dar es Salaam ikoje? Kwa kuna mikoa fulani nilikuwa naijua, lakini Arusha nilikuwa sijaipata vizuri. Kwa baba alipokuwa huko Arusha, alivyorudi nikaanza kumuuliza maswali, hivi Arusha ni nchi gani? Akasema Arusha ni mkoa mwanangu. Kule wanakaa Wamasai. Nikiwa na nikamwambia Mungu, hebu nipe tu nafasi siku moja nije kwenda Arusha. Darasa la ngapi? La 4. Nipe tu nafasi siku moja niende Arusha. Nikachaguliwa huku chuo, sikuchaguliwa huku Arusha. Nilichaguliwa Iringa, nimebeba na mabegi yangu nafanya usaili, nikapigiwa simu. Umechaguliwa chuo cha serikali Arusha.
Nikapigia simu familia yangu, oh, unaona? Si ulisemaga unataka kwenda Arusha? Haya, nenda. Japo ni mbali lakini nenda. Kila kitu kina matokeo yake. Na ninakumbuka baba aliniambia kama unataka Mungu akufanikishe uende. Lakini zile baraka nilizozipokea na zimekuja kutokea leo ni wapi? Darasa la hadi nimemaliza chuo ni wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna mzazi usipokaa kwenye nafasi ya kwako utaona matokeo kwenye kizazi cha kwako. Esau alifikiri ni kwa sababu tu ya njaa imempata. Akafikiri kuuza uzalo wake wa kwanza na kizazi chake, alifikiri ni kawaida tu kwa sababu ya njaa. Lakini njaa ilipoisha, saa ya baraka ya Bwana inataka kuja sasa kuwabariki watoto wa Yakobo, na mzee Esau na mzee Isaka anataka kuwabariki watoto wake, akaanza kupambana na ndugu yake na mpaka anataka kumuua. Mpaka mama yake anamwambia, mwanangu usikae hapa, nimesikia habari za ndugu yako ya kwamba anataka kukuua. Sasa ondoka, nenda kwa mjomba wako Labani, ukakae huko mpaka kutakapokuwa shwari. Ya nini sasa Yakobo watu wateseke wakati alipata uzalio wake wa kwanza kwa haki? Bwana Yesu asifiwe. Kuna matokeo utayaona kwa watoto wako. Usianze kupambana kwa maombi, usianze kupambana na huyo mtoto. Rudi magotini pa Bwana, mwambie Bwana, kuna mahali nilikosea. Haya ninayoona ni matokeo ya mimi nilikosea. Kuna mahali niliuza urithi wa mtoto wangu. Kuna mahali sikuwa sawa na sikuomba toba kutengeneza kizazi cha kwangu. Lazima mzazi urudi kutengeneza misingi ya mtoto wako. Ukirudi kutengeneza ile misingi, utakuta mtoto alikuwa anarudi saa 4 anarudi saa 2. Saa 4, saa 2, saa 1, saa 12. Alikuwa kusaidii kazi yoyote. Anakuuliza, mama, unaenda leo sokoni, nifue nguo zako naomba nitolee. Mama, au nifue viatu. Nini? Umerudi kwenye nafasi ya kwako kurekebisha misingi ya tabia, misingi ya maneno, misingi ya huyo mtoto haijaanzia. Japo kuna nitakuja kwenu, lakini msiseme tu nipo kwa wazazi, na nyinyi mna tabia na sisi tuna tabia za kwetu ambazo tumejitafutia nje ya, lakini misingi mikubwa ipo kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Mungu atusaidie sana. Hakuna kitu kibaya kama njaa. Njaa ni mbaya. Mimi nimesoma chuo Lavu. Huyo ni mdogo wangu naye tumesoma naye chuo, nilimwacha yake. Lakini hakuta kitu, mimi hamna kitu kama nakifurahiaga. Ni wake mtu ambaye nimesoma naye, alafu bado yupo na uokovu. Yaani hata nikikuta wapi nitakusogeza tuje kanisani, nitakusogeza kwa namna yote, nitakusogeza tuje kanisani. Kwa nini? Kwa sababu najua mazingira ya kuwa kijana yana uhuru. Tena uhuru ambao tunao ni wa ajabu. Watu wenye vijana hatuna uhuru kumtumikia Mungu, hatuna uhuru, hatuna kabisa. Tuna uhuru kuwatembelea marafiki zetu na umbea. Tuna uhuru kujifanya kwa nini? Tuna uhuru wa dhambi. Lakini uhuru kumtumikia Kristo vijana hatuna. Yaani mtu yuko radhi hapa akitoka hapa ana promise mjini. Lakini kuna mtu kijana yuko hapa akitoka hapa anawaza niende nyumba ngapi? 3, 2, niwaambie habari za huyu Yesu jinsi alivyo mzuri. Niwaambie jinsi Yesu ambavyo anaponya magonjwa. Niwaambie Yesu jinsi ambavyo aliyefanya wakoma wakasikiza kishindo cha majeshi ya mienendo ya farasi. Niwaambie, lakini kuna kijana yuko hapa kwenye ufahamu wake anawaza dhambi. Dhambi imetawala, dhambi imetawala. Ufahamu wake ni dhambi, kutembea kwake ni dhambi. Anawaza wakati wote ni zinaa, uasherati. Sikiliza nikwambie mtu wa Bwana, ewe kijana ambaye uko hapa siku ya leo, hii sauti utakuja kuisikia hata ukienda mbinguni kwa Jehova, ya kwamba nilisimama nilikwambia dhambi, oh, rapashaka, dhambi ni mbaya, dhambi inaua. Inasema mshahara wa dhambi ni mauti, na kama ni mauti, iumbue dhambi yako mapema kabla Mungu hajakuumbua. Hakuna kitu kibaya hakificha dhambi. Dhambi haifichiki, dhambi haifichiki. Utaificha leo, kesho tutaiona. Matokeo ya dhambi hayafichiki, yanaonekana. Matokeo ya dhambi hayafichiki, yanaonekana. Ni heri ukaiumbua dhambi yako kwa Bwana, ukamwambia Bwana, mimi ni binadamu, nina udhaifu, mimi ni kijana mwenye wangu na chamka ni wa moto, lakini najua kwako kuna friji ya kuigeuza, ya kuyeyusha huu mwili usiwe wa moto, uwe wa kawaida. Ninakushinda huu mwili Bwana, ili roho yako ipate kumwona Kristo. Yesu mwenyewe alipokuwa huku duniani, udhaifu ulimwingia katika mwili. Ndio maana kwamba watu mnang'anize kwa Yesu. Udhaifu ulipoingia tu, alisikia nini? Njaa. Yesu mwana wa Mungu, yeye ambaye hashindi na nini?
Lakini alipovaa huu mwili, ndio maana Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio wanapendezwa nao. Kwa nini anapendezwa na watakatifu walioko duniani? Maana yake Mungu alipomshusha Yesu alionja roza ya kuwa na mwili wa kibinadamu kwamba una udhaifu. Ndio maana anasema jipeni moyo mtashinda. Nakwambia Yesu angeshuka katika roho, wokovu wetu usingekuwa na maana kubwa sana. Ilibidi aje katika roho na katika mwili, ili anapotembea huku duniani akutane na udhaifu ambao tunakutana nao leo. Na alipokuwa duniani anatembea na ule udhaifu, aliushinda. Kwa nini aliushinda? Alivaa mwili kukuthibitishia kwamba utaishi duniani kwenye dhiki, utaishi duniani kwenye mapambano, kwenye majaribu, lakini nauvaa mwili kukuonyesha kwamba huu mwili hauna nafasi ya wewe kukupa usishinde vita. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Njaa ni hatari, mabinti wenzangu. Sio tumesimama hapa kwamba tunasema eti ndio eti mtakatifu wa watakatifu. No, na madhaifu. Lakini ninapogundua madhaifu yangu namwendeaga Bwana. Namwambia Bwana, mimi ni mwanadamu na wewe ndio uliyeniumba. Na huu udhaifu unaujua Jehova. Kamata kila chanzo cha udhaifu Bwana, nikutumikie katika uaminifu. Na wewe mwendee Bwana. Mwambie Bwana, pamoja na ubinti wangu, wapo vijana wenye pesa wananitafuta, lakini nikiwatazama naona kabisa uwepo wa Mungu haupo ndani yao. Yaani ni udhaifu wa ubinti wangu, kijana ambaye hampendi Mungu, hamjui Mungu. Yeye ni hapa tu mwanangu vipi? Wala sikiliza nikwambie, ukiwa binti jasiri, jiamini, tembea kwa kifua mbele ya kwamba Bwana amekuokoa. Shida tunaficha wokovu. Tunaficha nini? Wokovu. Vijana tunauficha wokovu. Kwa nini ufiche wokovu? Kwa nini ufiche Kristo? Kama tunauficha basi na Yesu afiche pumzi. Biblia inasema katika Mwanzo, naye akatupulizia pumzi ya uhai wake tukawa nafsi. Tuko hapa ina hii pumzi ni kwa sababu Mungu alipuliza pumzi ya uhai wake kuwa kwangu. Kwa nini niogope? Kwa nini niogope? Napumua pumzi ya uhai wa Kristo uko ndani yangu. Sasa unapoitumia pumzi ya uhai wa Kristo ndani yako vibaya, kila kitu kinaandikwa. Mimi namwambiaga Mungu, kwa kweli, naomba ile siku ya mwisho video yangu isionekane, maana kuna makosa mengi nimeyafanya. Mungu, usionyeshe ile video ya siku ya mwisho, onesha pale ambapo nianza kutambua kwamba wewe ni Kristo na Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Kuna mambo kule mbinguni tutakimbiana. Mwenyekiti, tutakimbiana kule mbinguni. Mungu wake alisimama papa. Oh, TULLI huyo sha she shi sho hi. Jamani, tutakimbiana. Tuwe watu wa rehema na toba mbele za Mungu. Vijana, tukitaka kumpendeza Mungu tuwe watu wa rehema. Hakuna maombi ambayo Mungu anayasikia kwa haraka ukiwa mtu mnyenyekevu na watoba mbele za Bwana. Ukiwa mtu mnyenyekevu na watoba mbele za Bwana muda wote, Mungu anakuangalia kwa namna ya pekee sana. Lakini Biblia inasema kwamba vijana tumemwacha Mungu, tuko mbali na Mungu. Nilikuwa nalia naambia Mungu tusaidie. Tusaidie. Kuna mali nilienda kwenye mkutano, nilikuwa tu anahubiri mkutano, nikasema nasikia kwenda kwenye mkutano. Nikakaa kwenye mkutano. Nilipokaa kwenye mkutano nikakuta vijana fulani wameokoka ambao kabisa muonekano wao ni watu walioshindikana. Sijui, nikaanza kulia, namwambia Mungu, wasaidie hao vijana waishi katika kukupendeza. Wasiache kweli, wasiache kweli ya Kristo. Nataka nikwambie, inawezekana upo kanisani hapa, lakini kijana, moyo wako wa ibada haupo hapa. Moyo wako wa ibada haupo, umefungamana na vitu vingine. Kwa nini umefungamana na vitu vingine? Una njaa ya vitu vingine, lakini hauna njaa ya kumpenda Kristo, hauna njaa na shauku ya kumpenda Kristo. Biblia inasema katika Zaburi ile 42 mstari wa kwanza, anasema kama ayala aonavyo shauku maji ya mto, ndivyo Daudi anasema kwamba na mimi Bwana nakuonea shauku. Ni kwa nini alimfananisha ndege ayala kwamba anatamani awe kama ayala? Kwa sababu ayala ana sifa moja. Ayala ni mtu ambaye akianza kunuka mwili wake, ana sifa ya kunuka mwili. Kwa hiyo akianza kunuka ule mwili ukianza kunuka unamtambulisha kwa maadui zake kwamba yuko sehemu fulani. Kwa maana ile harufu ya ule mwili wake, adui anajua kwamba ayala tunayemtafuta yuko Tengeru. Harufu hii iko Tengeru. Kwa hiyo ayala anapokosa maji ya mto anaumia, anajaa shauku apate maji ya mto asafishe ule mwili ili maadui wasimuone. Kwa hiyo Daudi anajifananisha na ayala, anatamani kuwa ayala kwa sababu ayala amejaa shauku muda wote, mwili wake ni mchafu, ili ausafishe mwili wake maadui wasimuone. Amejaa shauku ya kuyatafuta maji, ayapate wapi maji ausafishe mwili? Nataka nikwambie kijana, ndani yako jaa shauku ya kumtaka Bwana. Ya Unaweza ukasema mimi najua niko fresh, nimepaka tu mafuta tangu tu 3,000 tu 4,000 ninang'aa. Kwenye ulimwengu wa roho shangaa unanuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali nilikuwa nafundisha somo la gharama. Unapokuwa na gharama, hakuna kitu chochote unaweza ukakipata kama hutalipa gharama. Hata dhambi ina gharama, na kwa Mungu vile kuna gharama. Watu wengi wanataka waje hapa waseme mchungaji aseme pokeeni, wapokee waondoke. Lazima ulipe gharama. Watu ambao mchungaji, watu ambao hawataki kulipa gharama, ambao hawataki kulipa gharama ndio wanaongoza kuchukua mafuta, ndio wanaongoza kuchukua vitendakazi viwasaidie, kwa sababu ndani yao hawawezi kulipa gharama. Nataka nikwambie, si mtume wa ukweli hawapo, wapo. Si manabii wa kweli hawapo, wapo. Isipokuwa wanajua kulipa gharama, wanajua kumtafuta Mungu, wanajua kumtafuta Jehova, wanashinda usiku kucha kwa milimani kumtafuta Jehova. Lakini nakwambia, kwa sababu kiroho chako kiko 30%, wewe ambao unataka kulipa gharama na kumsikiliza Mungu, unawatafuta hao manabii wa kweli, hutawapata wa kweli, utapata wa uongo, kwa sababu wewe mwenyewe ni mwongo. Hamna gharama unalipa kumtaka Mungu. Roho yako imejaa uzinifu, roho yako imejaa udanganyifu, roho yako hivyo. Lazima ukutane na uongo wenzako. Mungu si mwanadamu. Mungu anaangalia moyo wako jinsi ulivyo. Anamwambia hawa mwana huyu anajitafuta kwa bidii, wacha nimkutanishe na watu sahihi. Na ndio maana uko hapa. Kitu gani kimeshindikana kwenye madhabahu ya Bwana mahali hapa? Mimi ni shahidi, Bwana aliniponya nikiwa naumwa. Roho hapa. Sijasimama kurudia hadithi. Nasema mimi ni shahidi. Nilipinda sura mpaka mchungaji ananiuliza, ndivyo ulivyozaliwa? Nikamwambia sijazaliwa hivi. Haya mambo yamenikuta nikiwa chuo mwaka wa mwisho. Adui amekuja anataka kunimaliza. Nikamwambia mama, sijazaliwa hivi. Nilizaliwa mzima. Nimetoka nyumbani nikiwa mzima. Ninakuja hapa nikiwa mzima. Nasoma nikiwa mzima. Lakini nashangaa, rapa hapa. Yesu yuko mahali hapa. Hakuna kutafuta mafuta wala chumvi za upako. Jehova yuko hapa. Jehova yuko hapa. Tena Mungu hapa achakai, nataka nikwambie. Mungu hapa achakai. Sio wa jana, yeye ni mpya na leo yuko hapa ni mpya kama jana. Alivyokuwepo jana ni tofauti na alivyo leo. Hey! Mungu atusaidie. Mimi na shuhuda, mimi nasema hivi, niliponywa kwenye madhabahu hii. Nani asiyejua kwamba mimi niliponywa kwenye madhabahu hii? Niyo ni mashahidi, na nilikuwa naombewa hapa. Sura imepinda na ni binti, natamani watu waone maono ya kwamba na mimi ni binti, lakini sura imepinda, unaonekana kama binti, unaonekana kama ni mzee wa miaka kadhaa iliyopita. Natembea naenda chuoni Mungu, namwambia Mungu, na mkono wa mtu sio hivi hivyo, ndio nakwambia tena kwa mtaalamu fulani nikupeleke. Nikamwambia Jehova, mtaalamu ni wewe. Ikiwa ni kwenye sura yako mwenyewe Jehova, hakuna kinachoshindikana kwako. Siku nikafika hapo, wengine waliniambia nini, umetenda dhambi. Watu unasali nao huko nilipotoka, wakaniambia umetenda dhambi. Nirudi nina sura imepinda, sina msaada. Nalia na naambia Bwana nisaidie. Ni kweli mimi mwanadamu, inawezekana nimekutenda dhambi. Nashuka mbele zako na nyenyekewa, Jehova nihurumie. Nisamehe Bwana. Napata wapi msaada? Wapendwa wenzangu wamenitenga. Wananiambia umetenda dhambi wewe. Huo ugonjwa sio wa kawaida. Rapa papa. Rika mama sei. Nataka niambie Mungu alikuwa mzuri. Nilipomlilia Bwana akaniletea mchungaji wetu, akaniambia mwanangu sikiliza. Tena alikuwa hata hanijui. Tumekutana naye siku moja hapa kanisani, akaniambia mwanangu njoo, ndivyo ulivyo. Nikamwambia hapana, Mungu alipa mzigo kuniombea, Mungu alipa mzigo kuniombea. Yatarabashaka, nakwambia ndani ya mwezi mmoja nikaanza kuona nikicheka sura inakaa kwenye mkaa, wakati nilikuwa nachekea huko. Oh! Niseme nini? Niseme nini kuaminisha huyu kijana? Siogopi, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Amenitendea na kutendea na wewe. Inawezekana kuna mambo ambayo yanakusumbua, unatamani Mungu akutokee, lakini moyo wako umekata tamaa. Nataka nikwambie, niko hapa kukuinua kijana mmoja, ya kwamba Jehova yupo, aliyetenda kwangu atende na wewe, aliyenitendea mimi kwa uzima wa kutendea na wewe. Hey! Oh, wapo. Nataka nimalizie lango la mji. Nimesema nitaongea vitu vitatu: hatua, njaa na lango la mji. Lango la mji ni mahali ambapo watu wanaingia na kutoka. Ndipo wale wakoma walikuwa wamekaa katika lango la mji, wanaona wenzao wanatoka na kuingia, lakini wenyewe wameketi katika hali ya udhaifu, wameketi katika hali ya kuumia, wanaona wenzao wanatoka na Fanikiwa. Lakini hebu nitazama wanaokoma wameketi tu lango la mji wanaangalia watu wanatoka na huduma zao, watu wanatoka wakiwa hawana chochote, wanarudi na vitu, wanarudi na vitu, watu wanatoka wana watoto wakiwa na watoto, watu wanatoka wakiwa hawana huduma, wakiwa na huduma, wamekaa kwenye lango la mji, wamekaa kwenye lango la mji, wakasema hapana, hatutakubali kukaa kwenye lango la mji tu. Ikiwa tunaona wenzetu wanatoka na kuingia, watu wanatoka na biashara kubwa kubwa, mimi nimekaa hapa hapa tu nauza hivi, nauza hivi haviongezeki, nauza hivi haviongezeki, niko hapa hapa kwenye huduma sisogei. Wakasema hapana, tunachukua hatua ya kuliendea jeshi la Washami. Haijalishi Washami ni adui zetu, haijalishi nchi imekaa kimya, Washami wamekaa katika nchi na wamekumbatia vya kwetu. Wakasema tunachukua hatua. Hatua tunayochukua ni kwamba hatutabaki hapa kwenye lango la mji. Tukaona wenzetu wanaingia na kutoka, waliokuwa wamekaa, wakaona waliokuwa wamekaa wanaweza kusimama na kutembea, waliokuwa hawawezi wadhaifu, wakaona mbona wanakuwa na udhaifu, mbona ambao walikuwa tunaona biashara zao ziko sawa, lakini wakitoka kwenye lango la mji wanaingia na biashara zao zikiwa sawa. Hey, nataka nitangaze mchana wa leo, inawezekana umekaa kwenye lango la mji kwa muda mrefu, biashara haiendi, ila unaona wenzako wanatoboa, unaona kabisa ndoa yako haina amani, ila unaona kuna ndoa za watu wanacheka na furaha. Raha, tunaondoka kwenye lango la mji, hakuna mtu anabaki hapo. Ai! Repa shata ramanda. Hakuna mtu anabaki hapo. Nimekwambia kubali kabisa, dhamiria moyoni mwako kwamba sitabaki hapa. Wewe unaujua udhaifu ulio nao, ya kwamba hapa nimekaa kwa muda wa miaka mingi, hapa nimekaa nikisubiri baraka za Bwana kwa muda mwingi, lakini leo ninaliendea jeshi la Washami. Kumbe niko hapa kwa sababu kuna Washami wamekalia vitu vya kwangu. Kumbe niko hapa sipokei baraka zangu kwa sababu kuna watu wamekalia baraka za kwetu. Nasema leo hatutabaki kwenye lango la mji, lazima tuondoke, tuwaendee Washami, tuwaendee Washami, tuwaendee Washami. Waachie wakoma. Biblia inasema hivi, wale wakoma walipoamua kuondoka, wale wakoma, Biblia inasema hivi, pamoja na kwamba walikuwa na udhaifu wa ukoma wao, Mungu hakuangalia udhaifu wa ukoma wao. Mungu angalia imani iliyokuwa ndani yao. Alipoangalia imani ambayo iko ndani ya wale wakoma, akasema hao wakoma wana imani ya ajabu sana. Wameona hapa wabaki, hata wakibaki watakufa kwa njaa, lakini wameona bora tuliendee jeshi la Washami ambalo hata rais wa nchi amenyamaza, anajua kabisa kuna maadui katika nchi yangu, wamekalia dhahabu na fedha, wamekalia chakula, lakini kuna wakoma wanne ambao hawana silaha yoyote, hawana namna watu wanaweza kujishindia vita vya mwilini, lakini silaha yao ilikuwa ni moja tu. Walipochukua hatua ya kuondoka na kusema tutabaki kwenye lango la mji, wangali tunajua ya kwamba vitu vyetu na uhitaji wetu vipo kwa Washami. Wacha tukienda kwa Washami tukiuawa sawa, wacha tukifika kwa Washami sawa, wakituacha hai sawa, lakini hapo kwenye lango la mji hatubaki. Tunasikia hasira, tunasikia hasira, watu wanaondoka na kurudi wamefanikiwa, sisi tunabaki tu tunaangalia kwa macho, wow, wow, kama vile tunapita, wow, wow, no, tunaenda kwenye jeshi la Washami huko huko waliko. Sikia, huko huko waliko. Nasikia hasira, nasema huko huko waliko, waliokamata maisha ya mabinti, waliokamata maisha ya vijana, waliokamata maisha ya mama mmoja, waliokamata maisha ya kijana mmoja, nasema huko huko waliko. Sijui natamani nichukue moyo wangu nikuambukize, nikuambukize, alafu tunapoliendea jeshi la Washami, tunaliendea tukiwa tumekamilika. Walizoea kutuona tuna udhaifu, leo na udhaifu wa kwetu tunaondoka nao, tunaenda nao, na huo udhaifu tunaenda nao. Bwana atafanya huko huko njiani tukiwa tumeamua kutoka. Hai, hai. Huko huko njiani ndo Bwana akawafanya kishindo cha wakoma kuwa majeshi ya farasi, kuwa majeshi ya magari. Hadi wakoma wenyewe wanaambiana nini? Huyu mfalme wa Israeli amealika nchi zingine zije kupigana na sisi. Manake nini? Manake kwenye ule ufalme kulikuwa kuna udhaifu. Mfalme wa pale alikuwa hawezi kupigana na jeshi la Washami. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hawezi. Kwa sababu alikuwa hawezi, Mungu akatengeneza mpango wa kulisababisha ile jeshi la Washami liondoke. Na ukisoma Biblia yako vizuri utakumbuka kwamba Mungu alikuwa anatimiza neno ambalo nabii alishalisema. Si ndio baba?
Neno ambalo nabii Elisha alisema, akasema kesho majira kama haya unga utashuka bei, watu watakuwa na kusaza. Na kesho Mungu akatengeneza wazo kwa wakoma ya kwamba msibaki hapa, nendeni. Mfalme ameshindwa. Nabii Samaria akaingilia kati Elisha, akamwambia tumeteseka kwa njaa kwa muda mrefu, ili Mungu atimize neno la unabii. Elisha akasema kesho majira kama haya njia za Bwana zichunguzike. Kesho majira kama haya unga utakuwepo, watu watakula na kusaza. Akaangalia Mungu akaona bado mfalme hawafi imejaa, hawezi kupigana na Washami. Wacha niwatumie wanyonge, wadhaifu ambao hawawezi. Akatengeneza wazo kwa wakoma. Wakoma wakaondoka, akasema hapana Bwana, kwa kunasa na kujidai, hapana, hatubaki hapa, tunaondoka, tunaiendea jeshi la Washami. Mfalme amenyamaza, hatutanyamaza, tunateseka ni sisi. Inawezekana mfalme ana chakula nyumbani kwake kimehifadhiwa kwa ajili ya mfalme, lakini sisi wanyonge tunateseka, hatuna chochote, hatuna chakula, tunakimbia ni masokoni, tunakimbia hapa. Wewe, jeshi la Washami limekamata vya kwetu. Leo simama kwa miguu yako. Nasikia sasa, kwa nini nimevaa sikonkido zinanisumbua? Simama kwa miguu yako, simama leo, mwambie jirani yako leo. Hebu simameni tufanye chakula. Nimesema leo, afu hamna mtu ananialika kula pilau nyumbani leo. Leo mshike jirani yako mkono, mwambie leo, mwambie sijui unayoyapitia, sijui udhaifu wako uko wapi, lakini leo hatubaki kwenye lango la mji, hatubaki kwenye lango la mji. Ai! Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukitenda. Oh. Nimekutana na wewe Yesu, nimekuona Eloi ukitenda. Nimekutana. Oh, Bwana nimekuona. Oh, Bwana nime Yesu Achia moyo wako kwa Jehova, maana Mungu yuko mahali hapa, anataka kukutana na wewe mchana wa leo. Mwambie Bwana acha moyo wako, mwambie Bwana vile ambavyo umekuwa dhaifu kwa miaka mingi, ya kwamba Bwana udhaifu huo unatosha, sitabaki hapa tena, nataka nikutane na wewe Jehova, nataka nikutane na wewe Mungu Mungu. Wewe zamisha moyo wako, zamisha moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana udhaifu unatosha, lakini sitakaa hapa. Oi. Reposha. Nataka nione watu wakizamisha mioyo yao. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana, mwambie Bwana nimetosha, inatosha kuona wenzangu wanafanikiwa. Inatosha Bwana, inatosha. Oi, rakosha Rekomanda ya Masaka, iko kosaka. Natamani watu wakiomba, mwambie Bwana nilio nao unatosha. Mwambie Bwana udhaifu nilio nao unatosha. Nataka kutoka, sitakaa kwenye mlango na mti. Imekaa imetosha, nimesubiri muujiza wangu, inatosha. Nataka nikutane na wewe, ninaondoka, ninakwenda huko huko waliko Washami, huko huko vilivyo vichwa vya kwangu, huko huko nakwenda, sitabaki kwenye lango la mti, naondoka kama walivyoondoka wakoma. Dhamiria kwenye moyo wako, mwambie Bwana natoka, ondoka kwa imani, ondoka kwa imani. Oi karabasa yetaramashaka rekopashaka. Zamisha moyo, zamisha moyo wako kwa Bwana, uzamishe moyo wako kwa Bwana. Wewe kijana mwenzangu, zamisha moyo wako kwa Bwana, mwambie Bwana nataka kukutumikia, nipe hatua ya kuondoka hapa nilipo kwa imani, kwa imani. Mwambie Bwana huko huko vilivyoshikwa vya kwangu na viendea. Bwana atakusaidia, atakupa silaha ambayo hautaiona, kama alivyowasikifisha Washami, kishindo cha majeshi ya farasi, mahali ambapo ndugu zako wameshindwa kukusaidia, wazazi wameshindwa kukusaidia, lipo jina la Bwana wa majeshi awezaye kukusaidia, awezaye kukusaidia, atakusaidia kupambana na kupigana jeshi la Washami waliokamata vya kwako, wanaenda kukimbia wakaachia. Mweleze Bwana udhaifu ulio nao, mweleze Bwana biashara yako jinsi ilivyo, mweleze Bwana ndoa yako jinsi ilivyo, mweleze Bwana watoto wako jinsi walivyo, mwambie Bwana saa hii sitabaki hapa na hao watoto, nitaondoka nao, tunaenda huko huko walikoficha ada ya shule, walikoficha pesa, walikoficha mavazi ya watoto wangu, walikoficha biashara yangu. Mwambie Bwana ninaenda, nisaidie Bwana, ninaenda, ninatoka hapa, sitabaki hapa. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Neema ya Bwana iwe juu yako, uguse, itendee wakawapashaka ramana. Haijalishi umeharibika kiasi gani, haijalishi mtoto wako unalia kiasi gani, nataka nikwambie neema ya Bwana bado ipo, neema ya Bwana bado ipo. Hiyo neema ya Bwana ikuguse, hiyo neema ya Bwana ikuguse. Roho karabosaka, mweleze Bwana vile unavyoona, mweleze Bwana juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya mume wako. Sikiliza nikwambie, yeye ni mfinyanzi, vilivyoharibika wewe anatengeneza tena. Wewe usikubali kubaki hapo. Oi. Mwambie Bwana sitabaki, mwambie Bwana sitabaki, mwambie Bwana sitabaki. Bwana akusaidie, hiyo neema itendee juu yako, neema ya kushinda, neema ya kuchukua vilivyo vya kwako vilivyoibiwa, Bwana virejeshe, Bwana akurejeshe watoto wazuri, Bwana akurejeshe biashara nzuri, Bwana airejeshe. Oi, rekosa rakasha rekomanda riamasata riko. Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana. Sikia.
Sikia, nataka kuomba na watu ambao,
Umejawa na
nataka kuomba na watu ambao wanasema ni kweli tumekaa kwenye udhaifu kwa muda mrefu, ni kweli kuna jambo umeliomba kwa muda wa miaka mingi sana, lakini hujaona Mungu akikutendea. Sio swala la Mungu kukutendea, ni swala la wewe kutengeneza imani ya kwenda kuchukua kilicho cha kwako. Vingine tunapokea kwa neema ya Mungu, lakini vingine tunapokea kwa hatua na kuving'ang'ania kwenye maisha yetu kwamba viwepo. Yule mwanamke alitokwa na damu kwa miaka 12 akasema imetosha, mikono matibabu nimepata, matabibu wengi wamepita kwenye mwili wangu, sijapata ufumbuzi. Lakini aliposikia habari za Yesu akasema hapana, akadhamiria kwenye moyo wake akasema, sitatangaza kwamba nahitaji uponyaji, lakini najua huyu mtu habari zake ni kuu sana, ni mtu mwenye uwezo kiasi ya kwamba nikishika vazi lake nimepona. Akajipenyeza pamoja na unajisi aliyokuwa nao, akashika vazi la Kristo akapona. Yesu akauliza akasema, nani amenigusa mahali hapa? Wakamwambia, Bwana, watu jinsi walivyo wengi hivi, unauliza habari ya kuguswa? Akapona. Mguso ambao aligusa Yesu ulikuwa ni mguso tofauti. Nataka nikwambie, tuko watu wengi hapa, lakini wewe njoo na imani thabiti, mguse Bwana kwa imani ya kwamba kutendee jambo. Watu ambao wanasema nimechoka, njoo hapa. Unasema nimechoka. Sitaki kujua umechoka kwenye nini, unajua wewe, lakini unasema nimechoka.
Bwana turehemu.
Raposhata ramanda rekomanda masaita rekoposhata rabasa rekamanda reposhata rabasata mashema samba msaidie kutoa imeza rekoposhata rabasi rekomanda masaita rikoposhata nisaidie kutoa imeza rekoposhata raba. Wewe unasema nimechoka, hapa nilipo nimechoka, sitaki kubaki hapa, nimechoka, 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 sitabaki hapa Bwana, nimechoka, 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 nimechoka. Hata mimi niko hapa mbele yako nasema nimechoka Bwana, Bwana tumechoka, kubaki tulipo tumechoka, tumechoka Bwana, tumechoka. Hey! Tumechoka Bwana, tumechoka na watoto wetu. Tusaidie Bwana, tusaidie Bwana. Wewe ambao umekuja hapa mbele, mimina moyo wako kwa Bwana. Unaweza usiombe, lakini onyesha kama unamhitaji Bwana. Kama unasikia kulia kwa uchungu, lia kwa uchungu, lakini mwambie Bwana, nimechoka, nimechoka kwa habari ya hii ndoa, nisaidie. Nimechoka kwa habari ya maisha yangu, sielewi. Ni kijana lakini sielewi, nimechoka. Ni mama lakini nimechoka na hii familia. Mwambie Bwana, nimechoka. Bwana, Ndio Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Bwana. Wewe ambaye unaweza ukarudi kukaa, asante Bwana. Wewe ambaye umegusa kuombewa, unaweza ukarudi kukaa, unaweza ukarudi kukaa. Na wewe unaamini kwamba Bwana anakutendea, ondoka na imani ya kwamba umetoka kwenye lango la mji na kuziendea baraka zako, hivyo subiri muujiza wako. Roboshata ramandariamasaita. Wewe ambaye umeshaombewa unaweza ukaenda kukaa. Nataka niombe maombi ya mwisho. Rekamandariamasaita. Roboshata rama reposata. Naomba utulivu, naomba utulivu, naomba utulivu. Nataka kuomba na kundi tu moja. Nikiwa hapa, Mungu ananiambia kwamba vijana wote tunatakiwa kuomba rehema na toba, maana tulimwacha Bwana sirini. Karamana. Vijana wote tunatakiwa kuomba rehema na toba, maana tulimwacha Bwana sirini. Kuna ambako hakuna mchungaji anakuona wala wazazi wako hawakuona, lakini Mungu tulimwacha Bwana sirini. Orika ribosi orika bosi oraboshi okobosi. Vijana wote tupite mbele, tupite mbele, tumwambie Bwana turehemu na kutusamehe. Asiwepo mwenye hesabu ya haki, asiwepo mwenye hesabu ya haki. Kila kijana nataka nimuone hapa mbele. Raboshi, unajihesabia haki ni nani mbele za Bwana? Unajihesabia haki ni nani mbele za Bwana? Rababa, rababa, riko. Sikia kuumia ndani yako. Mungu nisamehe. Inamisha kichwa chako chini. Mwambie Bwana nisamehe. Mwambie Bwana nisamehe. Usijihesabie haki. Kuna mambo hatupokei ni kwa sababu tulimkosea Bwana sirini. Oh! Mwombe Bwana, mwombe Bwana, mwombe Bwana nisamehe, mwombe Bwana nisamehe, nisamehe Bwana. Kuna vitu hatupokei ni kwa sababu tulimkosea Bwana sirini. Eh Bwana, rehema za Bwana ziko hapa, rehema za Bwana ziko hapa, rehema za Bwana ziko hapa. Anataka turehemu, ayasafishe maisha yetu ya sirini ili tutembee katika baraka zake, ili tutembee katika baraka zake. Nataka nikwambie kijana atakayemaanisha toba hii utakuwa tofauti, maana ni Mungu mwenyewe anataka kututengeneza. Hai! Bwana, Bwana, rehema, rehema, rehema.
Hebu omba rehema kama vijana kwenye majaribu ya kila namna ambayo inakurudisha nyuma, mwambie Bwana tangu leo ninaamua sijaribu nyuma, nakuja na mamlaka ya maisha yangu. Ninaomba rehema Bwana Yesu nisamehe. Kama nilifanya siri, Bwana anajua, Bwana anafahamu, anaelewa mienendo yangu na tabia zangu, lakini Mungu akisema na wewe kwamba hakika wewe uko tayari kurudia kuna mashaka ya Baba kwa jina la Yesu. Ninawaleta vijana mbele za uso wako. Neno lako linasema kwamba wanadamu pia neno lako limelipata ndani yao, kwamba wameshinda ile mambo, lakini adui ana wivu juu yao, adui ana hasira jina la Yesu, tunaomba na huruma na upendo katika jina la Yesu, tunaomba rehema kwa ajili ya vijana hao wanapotoka hapa siku ya leo, wakuendelea juu ya maisha yao, wapiganie, watetee kila vikwazo, kila vipingamizi kwa jina la Yesu. Adui ana mamlaka juu ya vijana hao, Asante kwa sababu unawapenda vijana na tangu leo Mungu utawaimarisha, hakuna atakayerudi nyuma, bali utasonga mbele Bwana, katika jina la Yesu. Hakuna uwezo akija na mamlaka juu ya maisha yao katika jina la Yesu, amen.
Nashangazwa na rehema zako Yesu, we, asante kwa neema. Nashangazwa na rehema zako Yesu, we, yes, asante kwa neema. Bwana, nashangazwa
Nashangazwa
na rehema zako we Yesu, we Yesu, we, asante kwa Mwambie Bwana, nashangazwa na rehema zako, nashangazwa na rehema zako. Rehema za Bwana zinashangaza kwenye maisha yako. Na rehema za Bwana zimepita siku ya leo. Uwe na uhakika rehema za Bwana zimepita juu yako. Asante Yesu. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi kwa Jehova. Naomba muongezee tena Yesu makofi mazuri. Hayatoshi, muongezee Bwana makofi. Hey! Asante mwenyekiti, kiongozi wa ibada.